Nimshukuru kiongozi wetu mkuu ambaye ni mkuu wa wilaya pamoja na wale ambao wanasaidiana naye katika shughuli zao za kawaida, kwa ajili tu ya kupata hamu kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa ihsan, ni mwezi ambao wa kusaidiana, ni mwezi wa kutoa. Basi wakafanya kwamba sisi tufike hapa, ambao sisi tuliokuja hapa ni wawakilishi wa wilaya yetu ya Kiteto, kwa sababu wamekuja wajumbe wa aina mbalimbali. Nafikiri wametosha kuwakilisha wale ambao waliobakia. Niseme kwamba tunatoa shukrani za dhati kwa ajili ya wenzangu viongozi wa wilaya na viongozi wetu wa mkoa, Haji Mbaruk Mwana Suleiman Kaberwa, tuko nao hapa, na wote walioitika mto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiitwa ni suna, ukifika fardhi. Kwa hiyo tumetekeleza. Tuwaombe kwamba unapoitwa wewe unakuwa inawezekana ndio ukakosea. So, tunaomba kwamba endapo labda tukao tumefika hapa tukafanya makosa, hatukwenda vizuri, watusame. Panapopatikana watu wengi huwa na mambo yake nayo yanakuwa ni mengi. Nafikiri watatusame inshallah. Lingine kubwa kabisa, wamefuata aya Mwenyezi Mungu iliyosema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma razaqnakum min tayyibati halalan tayyiba. Walioamini, kila mtu anaamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii tumekuja hapa, tumekula vyakula vizuri, wengine tunasema hatukula futari, tumekula daku, maana yake manjumati mengi yamefanyika hapa. Mungu akusaidieni na akupeni kila la kheri, kwa sababu hakuna jambo kubwa kama hili. Na sisi Mwenyezi Mungu atakulisheni matunda ya peponi ambayo ni mazuri mazuri, na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi haya basi iwe ni sababu sisi ya kuleta mshikamano na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Ukifanya jambo hili, kama ni mkuu wa wilaya kafanya, basi amefanya jambo kwa ajili ya mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa kwa ajili ya rais. Kwa hiyo nafikiri jambo hili sio rahisi, sio jepesi, ni jambo kubwa. Muda wa kuongea utakuwa hakuna, na unapoambiwa kama zungumza, sio kwamba wewe ndio unajua sana. Ni moja katika mkutano watu wengi, basi hapatikani mtu mmoja, kwa sababu ni saa 1:30 na watu wanakwenda kuswali. Mimi niseme niwashukuruni boma zima hili, niwashukuru sana na karibuni tena na karibuni na sisi tumeona ni jambo la kuiga na sisi tufanye kama hili. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu na muda wenyewe nafikiri yatoshe. Uzuri wenyewe ni jambo limekwenda vizuri. Kwa hiyo ukiendelea kuzungumza sana unaweza ukaharibu. Kwa hiyo haya niliyozungumza ndio Mwenyezi Mungu aliyapanga. Msikize na nyinyi mmefanyia kazi na mimi nitafanyia kazi inshallah. Kwa haya machache, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.